Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Baada ya mahakama ya rufaa, nikimaanisha Court of Appeal, kumpea ushindi wa kwanza Rigathi Gachagua katika kesi ambayo alikuwa anapingana kuondolewa kwake mamlakani, Rais Ruto ameweza kuitisha kikao cha dharura kulingana na reliable sources ambazo zimeweza kufika kwenye meza yetu ya habari. Rais Ruto ameitisha kikao cha dharura ambacho kinamuhusisha Kithure Kindiki pamoja na viongozi wake wale ambao anaheshimu, na mkutano huu utafanyika Ikulu Kuu kwa kile ambacho wanakisema kwamba mambo yameweza kuchemka upande wao. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 2025, mahakama ya rufaa iliweza kusema kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hakukuwa na mamlaka ya kuweza kuunda jopo la majaji watatu kusikiliza kesi yake Rigathi Gachagua ya kuondolewa mamlakani. Unapaswa kukumbuka kwamba kipindi ambapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alipoweza kuunda hili jopo la majaji watatu ambao walikuwa wanajumulisha mtu ambaye anaitwa walikuwa watu wagani wale? Najua niliweza kuandika mahala hapa, Eric Ogola, Anthony Mrima pamoja na Frida Mugambi. Jaji mkuu hakukuwa katika taifa letu la Kenya, alikuwa ameelekea ziara za nje ya taifa letu la Kenya. Lakini kulingana na katiba, mtu ambaye anapaswa kuweza kuwapea majaji wengine mamlaka ya kusikiliza kesi ni jaji mkuu. So Gachagua akakimbia mahakamani na kusema kwamba jopo la majaji watatu ambao walikuwa wameundwa kuweza kusikiliza kesi yake, jopo ambalo liliweza kutoa what we call conservatory order ambayo iliweza kufanya Kithure Kindiki akaapishwa, lile jopo halikuweza kuundwa kulingana na katiba ama kufuata katiba. Na katiba inasema kwamba mtu ambaye anapaswa kuweza kuunda ile jopo automatically ni jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. So hii ikawa ni pigo kubwa kwa serikali. Kwa sababu gani? As we speak, Rigathi Gachagua anapaswa kukua afisini mpaka kipindi ambapo mahakama itakapompata na hatia kwamba aliweza kufanya kosa ndiposa akaondolewa mamlakani. Lakini endapo mahakama haitaweza kumpata, anapaswa endapo mahakama haitaweza kumpata na kosa, anapaswa kusalia mamlakani. Lakini ladies and gentlemen, tena kesi itapelekwa mahakamani iweza kusema kwamba this ruling has, yani huu uamuzi umeweza kupitwa na wakati. So hatuwezi tukawa na manaibu wawili wa rais, kitu ambacho kitasababisha Kindiki aendelee kuhudumu, lakini Rigathi Gachagua akae nyumbani. Ataondolewa makosa yote, apewe pesa, apewe ulinzi kama naibu wa rais na akuwe huru wa kugombea kiti chochote ambacho anataka katika taifa letu la Kenya. Huu ni ushindi wa Rigathi Gachagua, lakini vile vile huu ni mtego wa Rigathi Gachagua. Huu ni mtego kwa muungano wa Rigathi Gachagua. Vile vile huu ni ushindi kwa Rigathi Gachagua. Automatically Rais William Ruto ameweza kuita Kindiki na wale watu wake wa karibu waende kuzungumzia kuhusiana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na Court of Appeal, ukipenda mahakama ya rufaa. Wataenda kuzungumza, je, now that mahakama ya rufaa imeweza kusema kwamba Philomena Mwilu hakukuwa na uwezo wa kuweza kuunda jopo la kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua, tutafanyaje? Wanaweza wakaamua wakimbie katika mahakama ya Supreme Court, na vile vile wanaweza wakaamua kwamba wamwage pesa kwa majaji wa Supreme Court ndiposa Gachagua aweze kuwekelewa makosa. But you know what? Mahakama wa Supreme, majaji wa Supreme Court hivi juzi karibu waweze kuondolewa mamlakani, kumaanisha unajua nini? Na wao huenda wakakataa zile pesa ambazo maybe wanaweza wakahongwa, kwa sababu mojawapo ya makosa ambayo yalikuwa wanafanya wanataka kuondolewa mamlakani, they were accused that they are corrupt. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Number 2, katika huu mkutano ambao Rais Ruto ameweza kuitisha, wanaenda kuzungumza on how they are going to deal with Rigathi Gachagua. Trust me, hili litatumika na mrengo wa Rigathi Gachagua wasema kwamba ona, waliweza kumuondoa Gachagua mamlakani na Gachagua hakukuwa na makosa yoyote, kwa sababu huu ni ushindi kwa mrengo wa Rigathi Gachagua mapema. Huu ni ushindi mapema kwa mrengo wa Rigathi Gachagua, na hii ama na huu ni moshi kwa mrengo wa Rigathi Gachagua kwamba hivi karibuni huenda Gachagua akaweza kupatikana kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazipaswi. Vile vile kuna kitu ambacho Rigathi Gachagua anapaswa kuchunga. Hawa viongozi wanaweza wakaketi kwenye huu mkutano ambao tumeweza kuambiwa kwamba wameita, waamue kwamba okay, let us now influence the court, tuwape pesa waweze kusema kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikufuatwa kikatiba. Waweze kusema kwamba okay, Gachagua hakukuwa na makosa ya kuondolewa mamlakani. What next? Tuweze kumuondolea haya makosa yote, apewe pesa, awe akilipwa kila mwezi kama naibu wa rais wa taifa, vile vile awe na ulinzi, vile vile apewe ruksa ama ruksa ya kuweza kugombea kiti chochote, lakini hawezi akaingia afisini, kitu ambacho kitakuwa ni mtego kwa mrengo wa Rigathi Gachagua, kwa sababu now that opposition imekuwa a threat kuelekea kwake Rais William Ruto. William Ruto is figuring out on how to split these opposition leaders so that he can remain ruling. William Ruto is thinking of using the Matiba way 1992 and 1997, whereby Moi splitted the opposition. Wanaweza wakaketi hapa waseme okay, Court of Appeal imeweza kumruhusu ama imeweza kutupilia mbali lile jopo ambalo liliweza kuundwa na Philomena Mwilu. Sawa, let us influence now the court iweze kusema kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazipaswi, ndiposa Gachagua aende kugombea. So kipindi ambapo Gachagua atakuwa eligible, hatakuwa na makosa, mrengo wa upinzani utaanza kusplit. Kwa nini? Gachagua atataka kuweza kugombea kiti cha urais, Kalonzo atataka kugombea kiti cha urais, Matiang'i atataka kugombea kiti cha urais, Karua atataka kugombea kiti cha urais. Na Gachagua, kitu ambacho serikali imeweza kuangalia, Gachagua atataka aweze kupewa flag bearer, aweze kugombea kiti cha urais, na hapo watu huenda wakakosa kumpigia Rigathi Gachagua kura. Of course mlima itampea kura nyingi, lakini sehemu zingine watakosa kumpea Rigathi Gachagua kura, na hiyo itakuwa ni faida kwa William Ruto kwa sababu Gachagua atapewa kura kutoka Mlima Kenya, lakini sehemu zingine zitamkataa. This is what they have gone to discuss in this meeting. Sijui wazo lako ni lipi? What can you advise Rigathi Gachagua?
For me, what I can advise Rigathi Gachagua, even if he is going to be cleared, asigombee kiti chochote, yeye atulie, aunge wengine mkono, ndiposa hizi kura ziweze kujaa. Akijipea tiketi ya kugombea kiti cha urais, mlima uende ikampea kura, sehemu zingine wakakosa kumpea kura. Na hiyo ndiyo William Ruto anataka. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.